Jifunze archicad sehemu ya 5 na Frednyota. Katika sehemu hii tutazungumzia jinsi ya kuweka milango na madirisha pamoja na dimension zake, vile vile hata kuseti dimension za ukuta wetu. Ngoja nifungue kwanza peji yangu hii ya archicad tuone jinsi gani tutaanzaje. Hapo ndo inafunguka. Tuendelee na ile kazi ambayo nilikuwa nimeifanya kwenye sehemu ya 4. Kwa leo ndo tunaiwekea milango. Tunaiwekea milango ndo hii hapa. Ndio default setting. Na huu ndo mchoro wangu. Kwa siku ya leo kinachofanyika leo ni kuweka nini? Ni kuweka milango. Ngoja nifute dimension kwanza zote ili mchoro uonekane vizuri. Control all ya delete. Tuoneke milango. Ngoja kwa kwenye 3D ili muweze mkaiona inafananaje katika 3D. Hii ndio kazi ya jana ambao hii ndio nyumba yetu ambao nilichora sehemu ya 4. Sasa leo ni siku ya kuweka milango, vile vile ni siku ya kuweka milango na madirisha. Alafu tutaongeza na urefu wa ukuta wetu huu hapa. Nadhani itakuwa kwa kipindi cha leo. Sasa ngoja tuanze. Ngoja nifanye kwanza ile kazi ambayo nilikuwa na angalia tuone huko umeweka madirisha namna gani. Ili tuende vizuri. Ngoja tufungue kazi zangu huku. Tufungue official. Tuone madirisha yake yalikuwa yanafananaje. Madirisha yake yalikuwa yanafananaje? Haya, tuendelee. Floor yangu ndio hii hapa. Ngoja ni zoom tuone vizuri. Tuanze madirisha ya huku. Tuone anasemaje. Tuanze madirisha ya huku. Turudi. Kwanza tuone urefu wa nyumba ulikuwa, nyumba hii iko na urefu gani? Tuanze na ukuta kwanza. Tuweke urefu wa nyumba, tuone hapa kwenye nini? Hii cha ukuta wetu palikuwa ni 3400. Ngoja na set hivyo hivyo. Unabinya, una select wall alafu unabinya control A ambayo ndio maana control all. Ina select kuta zote. Ukibinya hapo maana yake hizi ndio zinafanyia setting. Na type 3400 tayari kuta zimeshakuwa ndefu hizi. Haya, sasa kinachofuata hapa ni kuweka madirisha. Madirisha unakuja kwenye window hapa. Una double click hapa. Madirisha tuweke hili hapa. Dirisha naweka hili hapa. Subiri. Madirisha ni hili hapa. Dimension yake tuone dimension tumia ipi hapa.
Kwa tumia dimension ipi? Kwanza tumia urefu madirisha pale ni 3000 mia ngapi? 1500, 1500. Haya, 1500 ndio height ya madirisha. 1500, 1500. Ngoja nisogeze huko 1500. Haya, tunaanza hapo, kuna dirisha la 2000. Kwa hiyo tunakuja kuweka hapa upana wa dirisha 1500, upana hii hapo, ngoja tuanze kuweka 2000 au ngoja tuweze kuweka kwanza 1500 500 kwanza kwa sababu yako karibu. Binya hapa, unakuja sasa hapa. Ukibinya hapa pap, alafu unavutia huku. Ukibinya hapa alafu kavutia huku, dirisha linajibana upande wa ndani. Ili hapo dirisha linajibana nani upande wa ndani. Ngoja niwaonyesheni. Na 3D. So sasa kubana ndani au nje ni wewe sasa. Ukibinya ndani ndani, ukipiga nje na kubana upande wa nje. Alafu na kitu fulani nimesahau kuseti kwenye madirisha hapo. Kwa madirisha kutoa mistari. Kuna mistari nadhani unaiona hapa. Ngoja niwaonyesheni kwanza kabla sijabadilisha. Kwa hiyo hivi unabana ndani, hivi unabana nje ukibinya upande huu. Kuna mistari hii hapa. Nataka nitoe moja kwa moja kwamba nikiweka dirisha hiyo mstari isiwepo. Selective na delete. Kwa hiyo kwenye dirisha nakuja hapa basic window setting, nakuja hapa afu na binya hapa, binya hapa, na binya hapa, na binya hapa, na binya hapa, na binya hapa. Open line na iruhusu. Kwa hiyo hapa ndio ikiweka dirisha itakuwa ina hiyo mistari. Kwa hiyo dirisha naweka hapa, napiga huku, napiga hapa, napiga hapa, napiga hapa. Unaona? Hata hapa sio mbaya. Hapo dirisha la 2000. Kwanza kama nikapiga 2000. Piga hapa. Nipiga 2000. Moja la Bukujero 1500. Nagonga hapa. Nagonga hapa. Yote nabania kwa nje. Ile nibania kwa ndani. Kwa naweza nikaamua nikalifuta au nikapiga control E ikajileta kwa nje. Unaona? Kwa hapa angalau milango nani madirisha yanaonekana. Ni 3D. Unaona ile mistari kwenye madirisha hamna. Kwa hiyo unazungusha nyumba yako unaiangalia. Kwa hapa ndo baada ya kuweka madirisha sasa. Madirisha yanawekwa kwa design hii. Kuna sehemu fulani kwa tuone madirisha kwa yamekaaje. Tuangalie dirisha la hapa lina dimension gani, la hapa. La hapa nalijua. La hapa na dimension ya ngoja nichore calculator hapa. Ngoja nitumie ya hapa hapa. Kwamba jua kwamba siku zote madirisha yako level moja na milango kawaida. Ngoja kwanza milango kwanza ndio itakuwa vizuri. Nika door double click hapo, dogo nichague ni hii hapa. Nakuja kufungua hapa, binya kubinya hapa, nabinya hapa, nabinya hapa, nabinya hapa. Nachagua material ya mlango, nachagua huu hapa, alafu nikibinya hapo naweka na kitasa. Na yenyewe nakuja kutoa ile mistari hii hapa. Usona imetoka. Alafu nabinya okay. Mlango huo nakuja kuweka hapa.
Huu mlango nakuja kuweka tena hapa. Huu mlango nakuja kuweka hapa. Huu mlango nakuja kuweka, tuone huko ameweka wapi. Hapa lika open door. Tuone open door, open door, open door ya mita 1. Open door. Unakuja kwa mfano kama hapa mlango unaweka hapa kama kawaida, lakini hapa mlango umewekwa upande huu tena open door na shida. Kwa tuweke huko mlango wa 800 huko. Watu unaona mlango mwingine ambao sio wa 900. Siku zote milango ya vyumbani ni 900, ya chooni ni 800. Hii ya kuingia chooni, lakini hapo unaweza kuweka hapo unaweza kuweka 900, lakini huko unaweza kuweka 800. Unaona? Haya. Abitu watu kwanza wata open door. Open door ndio hizi zinaitwa empty doors. Watu tumie structure hii hapa. Tuweke dimension, tupige zile zile, tupige 2400 urefu. Alafu tunaweka hapa. Hapa kuna open door. Ngoja nije kwanza mlango wa empty door kwanza hapa. Mlango hapo na dimension ya mita 1. Ngoja kwanza nisite kwanza milango kwanza ikae vizuri, niipange vizuri kwanza. Hata hapa kuna mlango, hapo kuna mlango wa 800. Tuone huko umekaaje. Umekaa hivi. Hapo ngoja niweke mlango, nadhani empty doors zimeisha. Kuna mmoja hapo bado. Hapa kwa niweke 2500, 2500 hapana. Naona nadhani empty doors zote zimeisha, na hapa ni 1200. Hapa ni 1200. Hizi ni settings za mlango, ndio sababu hapo na type nakubali. Ingepo dirisha ingekuwa tofauti. Sasa ngoja ni set kwanza mlango ikae vizuri. Tutaanza mlango wa huko. Hapo tuweke 800. 800. Hapo naweka 800. Naweka hapa. Kunabania huko. Sasa ngoja nipange vizuri milango hii. Sio imekaa shabalabaga. Kaa vibaya, ngoja nipange vizuri. Na select huu mlango. Na milango mara nyingi ukitaka kuselect vizuri unakuja kutafutia hapa. Control D, afu unapanga vizuri. Nakuja mlango mwingine, huu umekaa vizuri, huu hapa. Control D, unaupanga vizuri. Kuja mwingine, hii open door. Open door mara nyingi unaipatiaga hapa katikati. Open door hapo katikati unabinya katikati. Control D, unakuja kuunganisha na ukuta huu hapa. Unakuja ukuta Nani mlango mwingine, control D, unauhamisha. Control, hata hiyo hii hapa, ngoja ni set vizuri, control D. Hivi ni mia, wow, mlango ni bilioni 900, uwe 1000, uwe mita 1. Hapa nadhani hata hapa ilikuwa ni open. Hapa ngoja yenyewe usogeze. Control D. Control D. Control. Hata mlango angalau umekaa vizuri. Ngoja na huo hapo niusogeze. Control D. Angalau milango imekaa vizuri. Hapa dirisha hapa nadhani ilikuwa ni la Bukujero. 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 Piga dirisha window. Hapa tunaweka dirisha la kwani ni dirisha la hapa huwa lina upana wa 1000, na upana 1000, lina height urefu wa hii hapa, alafu huku naandika 1700. Binya hapa. Hapo kitu kingine cha msingi kilichobaki, almost vitu vyote vya msingi vimetimia. Sio mbaya sana. Na hapa tena kwa hata nikija hapo utaona. So mlango na hii ni sehemu moja, viko level moja. Sasa mtu anaweza kashangaa umewezaje kuseti huu mlango na dirisha vikawa sehemu moja. Kuna kitu ambacho huwa tuna consider hapa kwamba kuanzia hapo ukuta unapoanzia hapa, archicad yenyewe inasoma 0. Kwa ina maana sasa distance ya kutoka hapa mpaka dirisha linapoanzia hapa ndio hii hapa, sill or head height au header height. Kwa maana yake sasa kama uki highlight, kwa mfano kama unataka kuedit dirisha, unali highlight au unali mark hivi, zinakuja dimension za hili dirisha, yani sifa zote za hili dirisha au properties za hili dirisha zinakuja hili hapa, ambalo linaonyesha kwamba hapa lina upana 1500 kwa 1500, lakini kutoka hapa chini ya dirisha mpaka hapa kwenye ukuta unapoanzia ndio kuna 900. Sasa ukichukua 900, 900, ngoja tufungue calculator. Ukichukua 900 kutoka hapa mpaka hapa ambao ni unajumlisha na hii 1500 na hapa unapata ngapi? Hapa hapo ni 1500. Jumla inakuwa ni 2400 ambao ni sawa na height ya huu mlango. Ndio sababu kwa unavyoweka dirisha lolote unachukua 2400 unatoa na hii height ya dirisha ili upate nafasi hapa chini, ndio unakuja kuweka hapa. Kwa mfano hapa nikiweka, kwa mfano hapa nibadilishe kwa niweke 0, dirisha litashuka chini. Unaona? Hapa nibadilishe niweke buku, Dirisha litapanda zaidi. Kwa hapo nikiweka 900 hii hapa itapanda mpaka kwenye level yake hapo. Unaona? Kwa hata mlango ndio hivyo hivyo, hata mlango ukiubinya na wenyewe tena kuanzia hapo mlango hapo mpaka tunapoanzia ni 0. Lakini na wenyewe ukisema upandishe 78 na wenyewe utapanda mlango. Unaona wenyewe umepanda, umeacha kieneo kule chini. Kwa hiyo pale mara nyingi hapo tunawekaga nini? 0. Ndio moja ya set ambazo inabidi uzielewe. Haya. Kitu kingine cha kuzingatia hapa, tuangalie cha kuzingatia, maana milango yote tumeweka. Sasa kuna mlango mmoja ambao bado hatujaweka hapa. Mlango huu hapa wa 1200, wa 1200. Nakuja kwenye door, nakuja kuchagua, kwa mimi nachagua hii yenye nani? Mimi napenda sana kuchagua mlango huu hapa. Napenda sana huu hapa. Hapo upana wake napiga 1200. Sawa. Naweza nikaja hapa nikaseti vitu vingine. Nikaweka material ya mlango, nikasogea huko, naweza kuweka material nyingine ya mlango, sogea, nikatoa ile mistari alafu nikafunga. Kuna kuweka mlango wa hapa, nabinya hapa alafu naukimbizia huko. Kimaliza na ubinya ili upange vizuri. Naona kwa nadhani mambo mengi hapa yamekamilika kwa upande wa chini. Sasa vitu vingine vinaweza kuja upande wa nini? Upande wa nadhani hapo vitu vya msingi vimemaliza katika upande huu. Labda ngoja tuweke na ule upande wa chini ule pale. Ngoja tuweke na upande wa chini ili nizibe na upande, kwa sababu ukiangalia ni kama vile imetoboka pande zote. Si unaona? Ngoja kwani niweke sakafu upande wa chini. Slab upande wa chini. Nachukua slab yangu hii hapa. Ngoja nichukue slab yangu. Slab yangu ni nipe height ya hata 300 sio mbaya. 300 sio mbaya. Endelea hapa, nabinya hapa, binya hapa, binya hapa, binya hapa. Hapa na binya. Hapo nitumie na ile nini ile shift. Shift naekea hapa tu. Natumia shift. Hapo ni binya shift. Unaona? Kwa nikija kubinya F3 3D unaiona ilikopita kwamba tayari nimeweka upande wa chini. Kwa sasa hivi nyumba yangu upande wa chini imeziba. Sasa hivyo vibaraza ndio bado sijaweka. Ngoja niviweke. Sasa sikutaka kuviweka slab moja, nataka slab zote zimetengana. Haya. Nika slab nyingine. Endelea slab.
Slab ya jikoni. Binya tena hapo, unakuja tena hapa, kuja tena hapa, kuja tena hapa, unakuja tena hapa. Nadhani slabu zote umeziona, slabu zote umeziona. Koo nadhani nyumba yangu umeiona. Angata hapa kidogo imeleta mfanano. Mlango huku sio nimeweka kila kitu. Kwa hiyo nadhani hapa nyumba hii kilichobaki hapa ni kumalizia kuna hivi vibaraza huku na paa yake. Nyumba inakuwa imeisha. Labda kitu cha kushauri hapa, labda tu ni labda nionyeshe kidogo, nielezee kidogo masuala ya milango. Madirisha mara nyingi, dirisha kama dirisha, moja ya vitu ambavyo vinaweza vikaipendezesha nyumba ni ukubwa wa madirisha. Kama dirisha ni madogo, I say nyumba inakuwa haifanani vizuri. Uzuri wa nyumba siku zote unategemea urefu wa ukuta. Kama nyumba ni ndefu na ikawa na madirisha makubwa, kwanza inakuwa ina muonekano mzuri, na cha pili inakuwa ina baridi ndani. Nyumba fupi siku zote huwa ina joto ndani. Nyumba ndefu, I say, tena ndefu na iwe na paa kama hii paa za msauzi za kipindi hichi, unakuta paa imeenda ikakaribia nyuzi ya bwana inakuwa kubwa, yani zile unakuta ni nyumba ambazo yani hata ukikaa ndani yani usikii joto, unasikia baridi. Kwa hiyo kuna utofauti. Na siku zote kwa nyumba zozote fupi, nyumba zote fupi ukuta wake huwa ni wa, mara nyingi unakuta ni wa 3000 milimita 3000 ambazo sana mita 3, au unakuta milimita 3100 sasa na mita 3 na pointi 1. Lakini nyumba ndefu mara nyingi zinaanzia zina ukuta wa 3400, maana nikimaanisha kwamba ni ukuta wa elfu tatu point wa ni ukuta wa mita 3.4. Unaona? Na milango yake vile vile kwa nyumba ndefu hizi zenye ukuta wa 3400, milango yake inakuwa ni 2400. Yaani nikimaanisha kwamba ni ile milango yenye vent. Unaona? Nyumba fupi mlango wake urefu wake ni 2100, alafu mlango wake unakuta una vent. Nyumba ndefu mlango wake una vent ambao ni wa 2400. Nikimaanisha kwamba 2100 ndio sehemu ya mlango, alafu ile 300 inabaki ya vent. Unaona? Kwa madirisha mara nyingi madirisha yanachezaga 2000 milimi 2000 kwa 1500 au 1500 au 1500 kwa 2000, inategemeana tu. Yaani mara nyingi yanacheza cheza chezaga. Yaani inategemea na dirisha huo unavyoliweka kwenye nyumba yako linaonekanaje. Unaona? Yaani kitu wanachojali mara nyingi ni muonekano wa dirisha linakuwaje. Kama ukiweka madirisha madogo ndio inapendeza utaweka, lakini siku zote nyumba inapendeza kwa madirisha makubwa. Kwa hiyo weka dirisha kulingana na jinsi nyumba unavyoiona itapendezaje. Unaona? Kwa madirisha ni moja ya kitu ambacho kinafanya nyumba ipendeze. Unaona? Cha pili cha kuzingatia sana katika floor plan, kitu kingine, angalia floor plan yako tena imekaaje. Floor plan of course imekaa vizuri. Unaona? Ila hii floor plan tumeichora kulingana na mteja alivyosema. Unaona? Kwa sababu floor plan za kisasa kikawaida haitakiwi bedroom za watoto zikae karibu na bedroom, zikae karibu na master. Huwa zinatofautiana. Bedroom kivyake, bedroom kivyake na master room kivyake. Ndio vitu vya kuzingatia. Kwa hiyo katika video hii nimeonyesha jinsi ya kuweka milango na madirisha. Sijui nielezee kiundani zaidi, ngoja tuje kuangalia kama kuna vitu vya kuelezea. Kuna dialog box ya nini? Ya hii ndio dialog box ya milango. Katika milango ngoja nielezee kidogo na hapa. Ili ujue kuseti milango inabidi hivi vitu vyote uvifanyie mazoezi. Yaani maana uzoe kuvibinya binya ujue kuna nini.
Ujue kwa nikibinya hapa kwenye preview na positioning unakuta masuala ya kuseti nini, ukubwa wa milango, afu ukubwa ni dimensions za milango unazikuta hapa. Unadhani unaona upana, urefu na ile level kutoka kwenye mlango unapoanzia mpaka level ukuta unapoanzia, ndio hii hapa. Mara nyingi tunawekaga 0. Kutoka tena hapo tunakuja ni perimeter. Perimeter huku ndio sehemu ambayo unaweza kusetia hata material ya mlango wako. Unakuja material hapo una set, lakini mara nyingi huko una set kama unaandaa mchoro wako unaupeleka kwenye Atlantis. Kama unaandaa mchoro katika Atlantis lazima uje sana kucheza huko na material ya nini, material ya huo mlango wako. Ukija hanging setting, ase setting hapo ndo tunaona kuna masuala ya kutoa ile mistari ile ambayo nilikuwa natoa pale. Na vitu vingine ni kama kuweka vitasa, kuweka material ya milango ndio unavikuta hapa. So unaona vitasa vyote, mambo mengi mengi unakuta dimension, yaani upana wa mbao za huo mlango wako ni hapa hapa. Unaona? Hii hapa isije kuitumia. Hii mode ni rangi tena. Na upaka kwenye rangi tena. So unachagua rangi za mlango wako tena, yenyewe inahusiana tena na rangi. Hii ndio moja ya vitu vya msingi vya kuangalia. Hivi vingine inategemea na wewe na matumizi yako. Unaona? Kuna mfano madirisha na yenyewe hivyo hivyo, wani zinafanana, sio kwamba zinatofautiana sana. Madirisha na yeye ni hivyo hivyo, back position, ma dimension hivyo hivyo. So dimension upana, urefu kutoka chini. Kwa mfano hii dimension ya dirisha la choo kutoka pale chini mpaka pale inapoanzia kuna 1700. Kutoka kwa ujumsha na hii unapata 2400 ile level moja ya madirisha. Kwa hiyo yani cha msingi kujua set unavyojua wewe madirisha na milango, lakini hakikisha level ya madirisha na level ya milango viko sawa. Sasa dirisha kushuka sana chini, kupanda juu haijalishi, lakini level ya milango na dirisha ziwe sawa, ndio kawaida. Kwa hata ile ni vile vile tu masuala ya material. Sasa mara nyingi huku kama mtu anaandaa mchoro wake kwenye nini? Kwenye Atlantis ili akopige rangi. Unaona? Ili kutoa picha. Nadhani wengine watakuwa unielewa. Ni sana hizo, unaona hizi picha hizi. Hizi picha zimetengenezwa ndio za hiyo nyumba ambayo tunachora sasa hivi. Zimetengenezwa na program inaitwa Atlantis. Sasa kama unaandaa kule lazima utaenda kucheza na kule kwenye material au nilikwambia lazima utacheza sana na material haya. Haya. Unacheza material unaweka katika color ili kwa sababu ikiwa kwenye material kwenye Atlantis haiwezi kuchange rangi, inakuwa ni kazi kuchange. Kwanza haiwezi kukubali. Lakini lazima uchange kwenye paint zile rangi za kawaida, kwenye ina rangi zake hakikaji. Kwa mfano paint kama hizi hapa. Paint ya kwanza mpaka sura ya 25 zinakubali kwenye Atlantis kubadilika. Unaona? Mambo yale yale tu. Cha msingi tu wewe ni kumaster. Ujue kwenye hapo kuna nini, ujue hapo kuna nini, mistari ile inakwambia ile mambo yote ya kuseti material ya dirisha. Hapa kuna rangi za material ya dirisha ile. Dimension nini nini, mambo kama hayo. Hakuna jipya. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unaweza consider. Tuone, nadhani leo ndo tuishie hapa hapa. Nashukuru sana kwa kuangalia kipindi changu. Sema kuna kitu nimesahau kidogo. Sometimes unaweza kutaka labda ama dirisha uyaweke katika nini? Kwa sababu dirisha ikani inabidi likae katikati. Kwa mfano sasa technique ya kuweka katikati inabidi uwe na utumia akili ya kuzaliwa. Mtu anaweza kaamua ukabinya hapa pap, ukabinya na hapa. Tap. Sasa kuweka katikati ya dirisha ya nani hapa. Ukabinya tena na hapa na hapa. Ukaangalia ukajumlisha hii jumlisha hii hapa, afu ukagawa kwa mbili. Ngoja tupige kwa mbili. Sema hapa kuna calculator, ngoja ni chukue calculator hapo afu tufanye hiyo hesabu. Tubalance dirisha moja. Ango tungo unachukua hii hapo unajumlisha na hii hapa afu unagawa kwa mbili. Ambao ni 13 85 unajumlisha hivi kidogo. Haya, unachukua 13 85 unajumlisha kwa ngapi? Kwa moja moja 15. Unagawa kwa mbili. Na unapata 1250. Sasa 1250 unaweza ukatoa kwa hii hapa. Ukatoa kwa hiyo 11 15. Ukaona kabisa inabidi niongeze 135 kushuka huku chini. Dirisha likimbie 135 kushuka chini. Control D, Shift D, 135. Sio limeweka katikati. Limeweka katikati, sio dimension za huku na za huku zimelingana. Unakuja tena hili tena. Ndio technique za kuweka madirisha katikati. Unaweza kubinya hapa, huku na huku. Mara nyingi huku ndo pana nje nje ndo panaonekana. Ndani ndani hapaonekani sana. Hapa nimekosea. Unabinya hapa. Hapa. Huku kuna 1000, kuna huku upande mmoja una 1400, una 1400, alafu unajumlisha na upande wa 1250, unajumlisha unagawa kwa mbili, unaangalia. Inasema nusu yake ni 13, 13 25. Naweza nikaamua hata nikatoa hata kwa huku. Nikatoa alafu nijue kule nisogeza kwa ngapi. 12 50. 75, nasogeza tu 75 tu hapo. Control D, Shift D, 75. Unaona imefanana. Kwa hizi dimension hizi hapa nilikuwa nadimasia dirisha kwa dimensions za ndani. Kwa kutoka hapa mpaka hapa dirisha limekaa katikati. Sasa unaona dimensions kwa, lakini hapa nimevutia kwa nje. Nime nani kwa nje. Kwa sababu hizi dimensions zinakubali kwa ndani, kwa nje, kwa ndani zitagoma. Unaona? Ngoja nizoe za ndani. Hizi dimension za ndani hizi. Dirisha nimechukua dimensions za ndani, ndani ndani, sijachukua nje nje. Unaona? Kwa ndio jinsi tunavyofanya. Mfano hata hapa. Hapa ndio weka dirisha zinakuwa zimenyoka, yani ziko center. Unaona? Weka dimensions zako tap, unabinya hapo. Binya hapo. Binya hapo. Binya hapa. Naangalia, so unaona hii kuna tofauti. Unazijumlisha tu hii na hiyo hapo kwa mbili, alafu naangalia wapi utoe au wapi. 10.99 una plus kwa 12.01 sawa sawa na hiyo hapa, afu nagawa kwa mbili. Kwa nusu yake tunapata 11.50. 11.50 ngoja tutoe kwa hii hapa. 10.99. Tunaona hii inabidi isogee 51 kwenda huku huku. Control D, Shift D, 51. Tunaona zimefanana. Kwa hiyo unazungusha mchoro wako wote, una set, yani unabalance kwa design hiyo. Kote una design kwa design hiyo. Unaona? Nadhani ngoja tuishie hapa hapa kwa sababu tulikuwa tunazungumzia masuala ya madirisha na milango. Kama hujanielewa vizuri, unaweza ukanitafuta kupitia namba zangu za ambazo ziko huu upande wa hapa chini hapa. Kuna namba zangu nadhani unaziona. Hizo ndo namba zangu hizi. Kwa watu wanaotumia simu waweza kuziona. Voda ni 07 6 321 929 6. Kwa mtu wa Tigo anaipata kwa kupitia 07 12 913 595. Ndio mimi Frednyota. Nadhani hapo ndo tutakuwa mwisho wetu wa kipindi cha sehemu ya 5. Sasa nadhani kipindi kitachokuja tutakuwa tunazungumzia kuweka, kuimalizia, kwa mfano kuweka mapambo ya hapa, kuweka yale mapambo ya hapa na kuweka roof. Tuweke paa na tuweke na hapa. Au tufanye hivi, kipindi kinachokuja ngoja tuzungumzie ni jinsi ya kuweka mapambo ya hapa. Tumalizie hapa, afu roof itakuwa sehemu nyingine. Sehemu kama itakuwa sehemu Itakuwa sehemu ya 7. Nashukuru sana kwa kuangalia kipindi changu. Usisahau kusubscribe, vile vile hata kubinya alama cha kengele ili uweze kujulishwa kila napokuwa na upload video mpya. Asanteni sana.